Neno hili Mungu amenipatia leo, nilikuwa sina mpango wa kuzungumzia hili nalozungumzia leo, lakini Bwana Yesu akaniambia nilizungumzie, yeye ana kusudi. Sura ya kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari ni wa 8, na niseme alichoniambia watu wengi, nafikiri pia alikuwa ananiambia na mimi mwenyewe, wamezoea kuelewa kwamba tunaposema heri wenye moyo safi watamuona Bwana, watu wengi tafasiri yetu, mtazamo wetu huwa ni mdogo sana, na tunaamini kwamba tunaposema hivyo ni kwamba yeye Yesu atutakasa kwa damu yake, kwa moto wa Roho Mtakatifu na kwa neno lake, alafu tutakuwa tumekuwa safi, alafu tutamuona Mungu. Sasa leo nisikilize vizuri. Akaniambia sio hivyo. Ni kweli Yesu anatakasa mioyo kwa damu yake, ni kweli Roho Mtakatifu anatakasa kwa moto, ni kweli neno la Mungu ni utakaso, lakini shule iko hapa ili Mungu akusababishe uwe na moyo safi. Nisikilize vizuri, na najua huenda hujawahi kusikia. Uhitimu kuwa na moyo safi, clean heart. Kuna mambo huwa anafanya. Kabla ya kuyasema, hebu nisome Mathayo sura ya 8, sura ya 5 mstari wa 8. Blessed, happy, enviable, fortunate and spiritually prosperous, possessing the happiness produced by the experience of God's favor and especially conditioned by the revelation of His grace, regardless of the outward conditions, are the pure in heart, for they shall see God. Sikiliza, wamebarikiwa ni watu wenye furaha, wa kutamaniwa na wenye bahati sana, wenye mafanikio ya kiroho, wenye kumiliki furaha itokanayo na kuwa katika hali ya kibali cha Mungu na hasa kutokana na ufunuo wa neema ya Kristo, pasipo kuzingatia mazingira ya nje au hali zao za nje. Ni wale wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Sasa Mungu akawa ananiambia, na ninakumbuka ni siku fulani tena aliniambia, na hii imerudia, hii ni mara ya pili. Akaniambia kitu kimoja. Watu wengi leo akaniambia watu wengi wameelewa na kujua tunaposema heri wenye moyo safi ni kwa kuwa Mungu anatakasa watu, damu yake Yesu, Roho Mtakatifu, kwa neno lake, wakitubu wanatakaswa. Akasema ni sawa kabisa, lakini shule ya moyo safi ndio inatakiwa kuwa ya nguvu sana. Na akasema ili akufanye uwe moyo safi, kazi yake haishii kwenye kukutakasa wewe. Nikataka kusikiliza anataka kusema nini. Akaniambia ni lazima Mungu huyu akusababishe uwe katikati ya watu wenye makwazo ya mara kwa mara. Sasa na kwa sababu ya makwazo ya mara kwa mara, uwe na uwezo wa kuachia moyo haraka haraka. Sasa sijui sasa hii imekaa namna gani? Akuweka katikati ya watu ambao wanakuchokoza chokoza left, right, center, Moyoni. Hautaomba watu wafe, hautaomba uhame utoroke, hautaomba yani hata wasionekane tena. Sasa nikawa najiuliza, kumbe ndio unasema heri wenye moyo safi. Nikasema sasa moyo safi sio mimi kutakasa. Moyo safi ni kukuacha kwenye makwazo, watu wakukwaze kweli kweli, akuweke mahali watu hawakuamini kabisa kabisa kabisa, aone utasikia vibaya au utasikia vizuri. Hii inaitwa heri wenye moyo safi. Mpaka nasikia moto unapita kwenye mifupa yangu, nasikia moto kabisa. Hii inaenda mahali. Akasema yani mahali ambapo watu hawakuelewi kabisa, hata hawakuhitaji, ili sasa aone kama utaweza kuwa na moyo safi kwenye mazingira hayo. Maana moyo safi kwenye mazingira safi hautakuwa safi, itakuwa maigizo. Siku ukiingia kwenye matatizo utaachana na Mungu. Kwa hiyo anakuachia mahali ambapo makwazo ni mengi, maneno kushoto kulia, watu hawakuamini, hawakusikii, hawakuelewi, pengine hata hawakutaki, na wanaweza kuonyesha wazi. Lengo sio hao, wao wanafanyika kama maabara ya kutengeneza moyo, maabara ya kuprove, kuthibitisha huyu anaweza kuwa na moyo safi baada ya haya, ili uitwe siku ya mwisho heri wenye moyo safi, upite mahali watu wanakaa namna hii. Sasa nikasema sasa hii kazi ni ngumu kweli, kwa sababu watu wataenda mahali pabaya wengi, kwa sababu wapo wanajua kuwa na moyo safi ni pale Mungu amekutakasa, amekusafisha, amekuosha, amekuandaa tu kwenda mbinguni. Sasa akaniambia nikifanya hivyo hakuna mtu atakuwa na moyo safi. Lazima niwaache watu kwenye mazingira ya makwazo, kutukanwa, kusemwa, kuinukiwa, kufanyiwa hila, ili nione mioyo yao itabeba uchungu. Maana hiyo imesababishwa, sio haijaumbwa ndani yako, hiyo inaitwa ya kusababishwa. Utabeba hasira, utaweka figisu figisu, utakuwa na moyo umekunjana kunjana, ili qualification yako siku ya mwisho ionekane wewe ni wa moyo safi. Pamoja na haya uliweza kuwa na moyo clean. Ai. Sasa sijajua watakaopita mtihani huo ni wangapi, kwa sababu watu wengi wanajua nitakaswa, niwekwe pembeni, niende tu mbinguni. Lakini kumbe moyo wetu kuwa safi ni lazima tuwekwe kwenye mazingira ya moto, mazingira ya kujaribiwa kwa makwazo mengi, ya kujirudia rudia, maneno, hisia mbaya, fikra mbaya, mipango isiyo, kukataliwa, kukejeliwa, kudharauliwa. Ukidharauliwa utakuwaje baada ya hapo? Utajisikiaje? Utaongea nini? Kwa sababu mtu mwenye moyo safi akidharauliwa hataongea. Si ana moyo safi anaongea nini? Haya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Mahali watu hawakuamini kabisa, mpaka uanze kuwaza, hasa hawaniamini, hata sitaki hata kuwaombea. Yaani nataka aone utaweza kuwaombea. Inaitwa moyo safi, clean heart. Kwa hivyo moyo safi haupo tu kwenye kutakaswa wa Bwana mwenyewe, upo kwenye mazingira yanayosababisha watu wawe na mioyo mibaya, ili aone utaweza kujitoa katika hali hiyo, utaweza kuachilia moyo, usitunze, inaitwa malice. Usiweke vitu vibaya vibaya, usitunze kumbukumbu ya mambo machafu uliyofanyiwa. Uweze kusamehe haraka haraka, uweze kuachia haraka haraka na kuonyesha hauna shida na mtu yeyote, hata Yesu akija leo. Hii inaitwa moyo safi. Kama unapita mtihani huu, wewe mbinguni unaenda direct. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ya hata kanisani anamsababisha mchungaji awe na watu hawaeleweki pia kwenye huduma huko.
Kwenye safari ya imani. Aone kama utalaani wote ili usiwe na moyo safi, au aone utawaachilia usiwalaani, ubarikiwe kwa moyo safi. Utaombea maadui wako wafe au waishi, inaitwa moyo safi. Watoto wako wakukosee, uweze kuwasamehe bila kuacha chochote, usiwatakie mabaya. Moyo safi. Wazazi wakukosee na usipate shida moyoni mwako, utunze kumbukumbu safi, moyo wako baki clean. Utaweza hayo? Yanasema heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Kwa hiyo kumuona Mungu iko hapo. Sio kukwenda mbele za Bwana, haleluya, damu inamwagika hiyo, damu inamwagika hiyo, oh, Roho Mtakatifu huyo anashuka, moto hapo, hey, sawa, neno hilo mmetakaswa, alafu unasema moyo safi. Ukifika nyumbani unatukanwa, unatukana, inaitwa moyo chafu tena. Nikamuuliza Mungu, sasa ina maana utakaso umekuwa umefanyika? Hey, utakaso mimi nilishaufanya, ila nataka nione kweli utakuwa na moyo huo. Mitihani lazima ifanyike. Kwa hivyo moyo safi una mitihani. Watu wakuja kwenye biashara yako waharibu, na Mungu akuangalie, utafanya nini? Kuchukua watu wapeleke polisi wafungwe gerezani, anasema unaona umeokoka wewe, umpeleka watu polisi, basi kwisha, wewe hauna moyo safi. Jesus Christ. Moyo safi. Sasa nikawa najiuliza, kumbe ndio hivi inaenda, huwa inaenda hivi. Moyo safi, clean heart. Na ukitaka kujua pia, hebu tuendelee. Zaburi 24 mstari wa 3 inasema nini? Zaburi 24 mstari wa 3 hadi 4. Hebu soma haraka. Zaburi 24 tunamaliza. Neno linalofunga maombi ya jioni ya leo. Unaweza kuwa na moyo safi, majirani zako wakuchokonoe na usiwe na ubaya moyoni mwako, ndugu zako, watoto wako, mke wako, mume wako, wafanyabiashara wenzako wakutengenezee hila. Je, utaweza kuwa na moyo safi? Sema heri wenye moyo safi watamuona Mungu. Hii shule ni nzuri. Mimi nimeita shule hii inaitwa School of a Clean Heart, shule ya moyo safi. Yaani baada ya kutakaswa unaingia kwenye shule. Nashukuru Mungu kwenye sheria ya Kenya, mtu ili awe mwanasheria, wakili, advocate, wanasheria wote, ukishasoma sheria unaenda tena School of Law Kenya, usomee tena School of Law, japo umesoma sheria. Hiyo shule ndio inakamilisha wanasheria. Sasa na Mungu anasema nimeshawatakasa, mwende School of a Clean Heart, shule ya moyo safi. Shule iko wapi? Huko nyumbani kwako. Shule iko wapi? Hapo shuleni. Shule iko wapi? Hapo kwenye biashara yako, kwenye kazi zako, hapo kwa mama yako na baba yako na ndugu zako na wajirani. Hapo ndio moyo safi unatengenezewa. Oh, damu ya Yesu imenitakasa. Unakasirika mpaka jua linaanguka huko. Oh, damu ya Yesu imenitakasa, holy holy. Unavimba ovyo ovyo. Inaitwa sio moyo safi. Clean heart. Nikasema sasa Bwana Yesu tutafanyaje? Asema mfuate hii njia. 24. Yesu ndiye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe unaweza ukafikiria Elisha kawaida wakamuita upaa wa upaa watoto fulani. Akasema dubu kula hawa watoto. Sasa utaniambia moyo safi. Dubu akatafuna watoto na ni kwa amri ya Elisha. Aya, moyo safi. Clean heart. Hiyo sio anointing heart. Sasa anasema Zaburi 24 tunamaliza mstari wa 3. Who shall go up into the mountain of the Lord? Nani atakayeenda katika mlima wa Bwana? Who shall stand in his holy place? Nani atakayesimama katika mlima wake mtakatifu? Hey. Mahali pake patakatifu, si ndio? Anasema He who has clean hands, aliye na mikono safi. Haya. And a pure heart, na moyo safi. Haya. Who has not lifted himself up to falsehood, ambaye hajainua kinywa chake kusema uongo. Watu hawajakuchezea mpaka ukaamua waambie watu uongo kwa habari yao. Inaitwa unclean heart. Mbinguni ni mbali, watu watembee pole pole. Moyo safi. Hey. Haya. Anasema or to what is false. Wewe hujainua kinywa chako kwa kitu ambacho ni cha uongo. Nor sworn deceitfully. Na pita mahali pako kaapa vitu vya danganyifu. Sasa hiyo sio clean heart. So sasa moyo safi sio Yesu amenitakasa, nasikia smart hapa, nasikia vizuri, nasikia holy holy, mpaka sasa hivi naona malaika wanarukaruka mbinguni, unafikiri wanaruka. Naona malaika wanainama na kusujudu, na mimi hapa naungana nao, wazee 20 zinaungana nao. Hii ni ya madhabahu, holy ni maisha. Moyo safi ni huko tunakoenda. Haya, Yesu tusaidie. Sio hii nimeona mpaka maserafi na makerubi wameruka. Nimeona naona yani sasa hivi nimekuwa mbinguni sasa hivi nikiabudu, nilikuwa heaven kabisa express. Baada ya hapa tunaenda kuona clean heart tunakoenda huko. Ndio inaitwa moyo safi. Ai. Mungu atusaidie na atupe neema tufike mbinguni. Mbinguni ni mbali. Yes. Moyo safi. Ndugu yako hajataka umsaidie, ukakunja mikono ukasema watajua wenyewe. Clean heart. Moyo safi. Ukaanza kusema Saida afanye kazi, Saida afanye hivi na hivi. Moyo safi. Namaliza. Tunahitaji moyo safi. Na ninaomba tukubali shule ya moyo safi. Haleluya. Mnaosikiza kupitia mtandao, mnaosikia hapa kanisani na wale mlio katika mazingira ya karibu, moyo safi ni hapo ulipo, unapoishi. Sio kwa kusema tu nimetakaswa kwa damu ya Yesu, nimejaa nguvu za Roho, Bwana amenigusa. No. Majaribu ya hayo na mambo hayo unayopitia ndiyo yatafanya Mungu aone kweli utakaso ulifanya kazi na umetunza utakaso kwa kuachilia achilia moyo wako. Na hata ukishindwa inabidi uende kwake umwambie, nipe neema ya kuachilia watu kutoka kwenye moyo wangu. Nipe neema ya kustahimili makwazo ya haraka haraka. Nipe neema ya kusamehe watu haraka haraka. Nipe neema ya kukaa katika mazingira ya kutokuaminiwa lakini niamini wewe upo. Nipe moyo, nipe moyo. Na hata watu wakitaka msaada na wako kinyume na mimi, niwasaidie kwa moyo safi bila shida. Hii ndio inaitwa mbinguni. Heri wenye moyo safi. Kwa hivyo naomba tuendelee na shule ya moyo safi. Nyumbani huko, kwenye kazi, shuleni, wapi unapoenda, please endelea na shule ya moyo safi, kwa sababu heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Hata mimi leo amenifundisha, ananiambia sio tu umetakaswa umekuwa safi, no. Part 2 shule yake ndio ya muhimu kuliko mambo yote. Yesu alipokuwa mwana Mungu ili aweze kuokoa wanadamu, alivaa namna ya mwili, akajaribiwa kama mwanadamu ili aokoe watu wenye mwili. Shule. Na sisi ili tuonekane kuwa na moyo safi, lazima mazingira ya kuchafua moyo yatengenezwe, yawekwe barabara ili tuyapitie na tuweze kutunza mioyo yetu. Ndio maana akasema lindeni sana mioyo yenu. Hakusema alinde yeye, sisi ndio tunalinda mioyo. Hakusema mimi nitakuja niwalindie mioyo yenu mawe tatu. Hakuna kitu kama hicho. Lindeni sana. Linda sana moyo wako. Hakusema aje kulinda wewe. Maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Hakusema Roho Mtakatifu aje kulindia moyo au malaika. Kama unaagiza malaika waje kulinda moyo, umekosea. Ni wewe ugundue ni wapi umechafuka, ni wapi umesema vibaya, ni wapi umefikiria vibaya, ni wapi umekata tamaa.
Ni wapi umeona haiwezekani kuendelea? Hapo hapo ndio anasema tengeneza haraka. Linda moyo wako. Watu wamekuumiza, wamebeba mikuki na wanaona hii ni mikuki na wanachoma. Uwe makini moyo usiharibike. Yes. Na wakati mwingine unaweza kufikiri shule ni ya watu wote. Wanaokwenda kumtumikia Mungu ndio wanapewa shule, wengine hawapewi shule. Shauri yako. Wewe kama hutaki kazi unaenda kusoma nini? Kama hutaki kuwa na PhD unaenda kusoma nini? Ili ufanye nini? Achana na shule. Kwa hivyo wanaopewa shule ya kuwa na moyo safi ni wale wanaenda mbinguni. Wale ambao sio candidate wa mbinguni, hakuna mitihani ya moyo safi ya nini? Waende wale. Umeelewa nimesemaje? Na wale wanakwenda kumtumikia Mungu ndio wanapewa mtihani wa moyo safi. Kwa sababu wasipokuwa na moyo safi hawatamuona Mungu kwenye huduma na maisha yao. Na watasema Mungu hayupo, au watakuwa na maisha magumu. Kwa hivyo wanapewa mtihani wanaofaa kwenda mahali. Kwa hiyo inawezekana ukawa kwenye mazingira, lakini mtihani sio wa watu wale, ni wa kwako wewe. Usipopita utakuwa kama hao, wakati wao hawaendi unakoenda. Na wao hawajaitwa kutumika. Kuna tofauti ya kuokoka na kutumika. Na watu waliotumika na Mungu lazima wawe na moyo safi. Lazima. Hakuna njia nyingine. Kwa hivyo watu ambao hawataenda kutumika wameokoka ili waendelee na kuokoka huko. Hao hawapewi mitihani. Wanaopewa mitihani ni wale wanaenda kumuona Mungu kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye mambo ya ufalme. Na wana umeelewa nimemaliza. Heri wenye moyo safi. Mungu akusaidie huko uliko kwa jina la Yesu. Uweze kutunza moyo wako. Usafi wa moyo utamwona Mungu. Kumbuka sana, heri wenye moyo safi. Amen.